Msitu huko Mafinga, makao makuu ya wizara yako wapi? Yako Dar es Salaam. Au nasema uongo? Au Dodoma. Kwa mtu anayetaka kupata kibali cha kwenda kukata mbao kule, haji kuomba Mafinga wala Iringa wala Makambako wala Njombe, anakwenda Dar es Salaam. Msitu uko Dar es Salaam? Huu msitu wenu uko Dar es Salaam? Lakini mamlaka ya kuamua nani apate na nani asipate hayako uliko msitu, yako Dar es Salaam. Kwa sababu sheria za nchi hii na katiba ya nchi hii imesema hivi, mali asili zote ni mali ya umma. Sasa huo umma sio Mafinga, sio Mufindi, sio Iringa, huo umma. Samahani. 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 Nashukuru. Niliona kuna video fulani, kuna mtu amekula mweleka jana. Sasa haya majukwaa yana mambo. Naomba niendelee. Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba mfumo wetu wa utawala, na mfumo wa utawala sio mfumo wa utawala wa watu tu, ni mfumo wa usimamizi wa mali zetu vile vile. Mfumo huu unadhibitiwa, unasimamiwa na watu walioko Dar es Salaam au Dodoma siku hizi. Kwa maamuzi ya kitu gani kifanyike, nani apate mali ya Mufindi, yanafanyiwa Dar es Salaam. Na ndio maana sio ajabu, haiwezi kuwa ajabu kwamba ukianza kufuatilia wenye vibali vya kuvuna mbao, wengi na mawaziri wako Dar es Salaam, wakubwa wako Dar es Salaam, na CCM, unanipata? Kwa sababu mamlaka juu ya mali zenu nyie wenyewe hamna. Mnanipata? Sasa kama wanajua kuvuna mali tu, watakumbuka barabara ya Mdabulo? Watakumbuka barabara ya Mdabulo? Watakumbuka matatizo yaliyoko Jones Corner hapo? Hawawezi, kwa sababu hawakai hapa. Haya matatizo yenu hayawahusu. Shida za Mdabulo haziwahusu. Mnanipata? Wao wanachojua ni mali, wanaita mali ya taifa. Nchi hii tunataka tubadilishe mfumo wa utawala ili mali ya Mufindi iwasaidie watu wa Mufindi kwanza. Anayeamua nani apate mbao iliyoko Mufindi awe mtu wa Mufindi, awe mtu ambaye akitukosea tunaweza kumuondoa. Akiwa Dar es Salaam hamumwezi. Waziri ni Kigwangalla sijui sasa hivi, sio? Sasa wewe unamweza Kigwangalla? Hujamweka mwenyewe, lakini ndio anayegawa mali yenu hapa. Tunapozungumzia utawala wa majimbo, si ndio sera ya Chadema? Mnaambiwa hawa wataleta ukabila hawa. Hivi ni ukabila kusema kwamba Mdabulo inayotoa mbao na chai inayotoka Mufindi itengeneze barabara za Mufindi kwanza? Sisi watu wa Singida tutanuna kwa sababu eti chai ya Mdabulo na mbao ya Mufindi imetengeneza barabara au shule za Mufindi kwanza. Tutanuna, tutakuwa na akili? Tutakuwa na akili? Sasa tukipata serikali, tunaposema utawala wa majimbo, majimbo ni jina tu. Hii mikoa ilitokana na majimbo ya Kiingereza. Hili jimbo, mkoa wenu wa Iringa Ulikuwa sehemu ya mkoa wa Nyanda za jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma ilikuwa jimbo la Kusini. Sasa tunapozungumza habari ya majimbo, acha jina kwanza. Swala ni kwamba tunataka mamlaka yarudi kwa wananchi. Ni kuhamisha mamlaka kutoka Dar es Salaam kuyaleta Mufindi, ili tunapozungumza habari ya mbao Mufindi, tuzungumze habari ya mbao Mufindi na tuamue sisi tulioko Mufindi penye mbao. Tukiwaachia watu wa Dar es Salaam, mali itaendelea kuchumwa hapa na nyie mtaendelea kuwa maskini.